Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa ambao tumetoka kuushuhudia siku ya jana ni mchezo ambao imekutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Geita Gold. Hawa ni matajiri kutokea katika mkoa wa Mwanza, ambapo mchezo huu umeweza kuchezwa majira ya saa 1 usiku katika dimba la Mkapa. Moja kati ya mchezo safi sana ambao tulitoka kuutazama, ambapo kikosi cha timu ya soka ya Simba kimefanikiwa kuondoka na alama 3, bila kusahau kwa upande mwingine kimefanikiwa kuondoka na mabao mawili, ambapo mabao ya Simba yalipatikana katika kipindi cha kwanza, ambapo bao la Simba la kwanza lilipatikana dakika ya 8 mara baada ya Dennis Kibu kukimbia na mpira kisha kupiga V ndani ya boksi, na mchezaji Peter Banda kwa mara ya kwanza akafungua akaunti ya kufunga magoli ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club. Kwa hiyo kwa upande mwingine Simba wakafanikiwa kuondoka na bao la kwanza katika kipindi cha kwanza, ambapo Simba wakaweza kumaintain katika kipindi cha pili. Mchezaji Mzamiru Yassin kwa mara ya kwanza akaingia kambini ikiwa ni msimu mpya ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, huku goli la Geita Gold la kufutia machozi liliweza kufungwa katika dakika ya 66 kupitia kwa Juma Mahadhi, na mpaka mwamuzi wa kati Martin Sanyaa anapuliza kipenga chake, basi timu ya soka ya Simba ikafanikiwa kuondoka na ushindi wa bao 2-1 dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Geita Gold. Lakini katika mchezo huo kuna tukio ambalo liliweza kujitokeza katika dakika ya 86, ambapo tukio hilo ni mchezaji wa timu ya soka ya Geita Gold anayefahamika kwa jina la George Mpole, ambapo aliweza kufunga bao safi sana kwa kichwa, na mwamuzi wa kati Martin Sanyaa aliamua kulikataa goli hilo, goli ambalo mpaka sasa limeweza kuibua utata mkubwa sana kuona kwamba kikosi cha timu ya soka ya Geita Gold kiliweza kuonewa, kwa maana kwamba kuna chochote kitu pale kimeweza kutokea, kwa sababu ukiangalia hata kocha mkuu wa kikosi cha timu ya soka ya Geita Gold ameweza kulaumu kitendo hiko kwamba mchezaji Shomari Kapombe hakusukumwa kama inavyoonekana katika clip. Ukiangalia engo ya Azam TV jinsi walivyochukua tukio hili linaonyesha mchezaji Shomari Kapombe akiwa anadondoka na mchezaji George Mpole alikuwa akiruka kichwa. Kwa hiyo kwa upande mwingine tukio halikuonekana sahihi, lakini baadhi ya watu ambao walikuwepo katika uwanja wa Taifa wengi wanasema kwamba Shomari Salum Kapombe hakusukumwa, kwa sababu ukiangalia engo ambayo alikuwepo basi Shomari Kapombe na engo George Mpole alipokuwepo, basi kuna vitu viwili tofauti ambavyo vimeweza kujificha. Kwa hiyo kwa upande mwingine inavyosemekana kwamba mchezaji Shomari Salum Kapombe hakusukumwa, na hilo lilikuwa ni goli halali kutoka kwa George Mpole, mmoja wa wachezaji tishio sana ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Geita Gold. Sasa ifahamike Martin Sanyaa, kocha kutokea katika mkoa wa Morogoro, ambaye alichezesha mchezo wa klabu ya soka ya Simba dhidi ya Geita Gold, yu hatiani kufungiwa kwa sababu ukiangalia kwa upande mwingine kamati inayosimamia mashindano haya TPLB kwa upande mwingine kupitia TFF waga wanakaa na kufanya review ya matukio, na iwapo atakutwa na kosa basi ifahamike huenda ikampelekea kufungiwa na kupigwa faini, kwa sababu ukiangalia ameshindwa kuzitafsiri zile kanuni 17, na yeye kama refari alikuwa sehemu ya tukio. Kwa nini watu wasipewe goli lao halali? Ukiangalia kwa upande mwingine matukio kama haya kwa sasa katika kuchezesha mpira wa Kitanzania yamekuwa yakijirudia rudia sana. Ukiangalia kwa upande mwingine katika mchezo wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga dhidi ya Namungo tuweza kushuhudia Abeli aliweza kutoa penati kwa klabu ya soka ya Yanga akidai kwamba Feitoto ameangushwa ndani ya boksi, lakini haikuwa penati halali. Kwa hiyo Abeli William kwa sasa anaye anajadiliwa katika kamati ya maadili inayosimamia ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo huenda Martin Sanyaa naye akakumbana na adhabu ya kufungiwa, kwa sababu ukiangalia watu wengi wameweza kulaumu na kuona kwamba Geita Gold hawajatendewa haki na refari Martin Sanyaa, kwa maana kwamba ameibeba klabu ya soka ya Simba mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Geita Gold. Ndio maana hata kocha wa Geita Gold ameweza kulaumu sana. Bwana, ndio aliyojiri. Bwana, hebu dondosha maoni yako kwa hiki ambacho amekifanya Martin Sanyaa anastahili kupewa adhabu gani? Dondosha maoni katika session ya comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.